Kama mji naanza kuuelewa hivi.
Ah, hii ndio Dar es Salaam bwana.
Ndio.
Mji wa maraha.
Ndio. Unajua mwanzo nilikuwa nikisikia Dar es Salaam, Dar es Salaam naogopa sana.
Ah,
Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda naona kama mji fulani hivi ambao kama una akili timamu unaweza ukafanya mambo yako vizuri na yakaenda.
kabisa kabisa.
Ila unatakiwa mjanja mjanja, usiwe mwoga mwoga.
Ah, sana. Atakuwa ujaribu kweli kweli yani.
Ndio.
Lazima uthubutu ili mambo yaende sawa. Atakuwa ujitume sana.
Mwanangu, mtoto mbona kama mzuri mzuri.
Oya, hebu achana naye mshikaji wangu. Mimi namjua yule mtu yule. Hafai kabisa hata kwa kurumagia.
Ah.
Mimi ndo nakuchana sasa.
Sasa kwamba labda unaweza ukambadilisha hivi.
Ah, kile kiwembe kile.
Unajua mwanangu, si chini ya mara moja namuona mtoto alafu naona kama,
Adamwe, badilisha mada basi. Nikwambia achana na yule ni kiwembe. Nisikize mimi ninachoongea basi. Nina sio lingine. Baba.
lakini unaweza ukambadilisha.
Ah, Adamwe, mimi nitakuacha basi.
Basi Dar es Salaam ina mambo mengi.
Sana.
Ina mambo.
Ah, mamangu huyo.
Bi mkubwa.
Shikamoo.
Shikamoo bi mkubwa. Upo?
We Mwajuma, hebu rudi.
Mama, mbona unaniita kwa hasira? Kuna nini?
Unatoka wapi?
Mama, kwani hujui wewe mishe zetu?
Mishe zako eh? Mwajuma, hivi unajua mimi nahudumiwa na nani hapa chakula?
Na mimi.
Unajua leo sijala?
Mama, siku mbili hizi mimi sina hela.
Hivi wewe usichana wako unautumiaje? Kila siku unaaga hapa unasema naenda kufanya mishe, lakini ukirudi unachokileta eh? Mwajuma, kwa nini hivi ujiongezi wewe eh? Kwa mavazi haya hivi unafikiri utapata wapi soko wewe? Nguo zimepauka hazieleweki, hata mimi mzee na nafuu eh? Mbona mwenzako anapendeza? Kwa nini uigi mfano? Nachokwambia mimi sijala hapa eh? Alafu unaniambia mama.
Mama, siku mbili hizi mimi sina hela.
Sio siku mbili umezoea. Kila ukienda mama natoka. Nikija leo utakula nyama, leo utafanya nini? Sina nachokipata zaidi ya kula maharage kila siku. Mimi nimekuwa mfungwa.
Basi mama amekusikia.
Amenielewa nini? Msidanganyane. Mbona wewe hauko hivyo? Mbona wewe unapendeza? Mwangalie mwenzio. Kodi ya nyumba analipa, anavaa vizuri, ana muonekano. Wewe shape yako unashindwa kuitumia bwana.
Hamna mama, unajua sasa maisha magumu tofauti na nyinyi mlivyokuwa kipindi hicho.
Maisha magumu, unapata wapi hela? Ah, yamebadilika kwa Mwajuma, sio kwako eh?
Ah, mama sasa maisha ni magumu kweli, haki ya Mungu tena.
Mbona wewe unafanikiwa au unavaa vizuri, unapendeza, una muonekano, lakini sio yeye yupo kajiachia, ajipendi. Hivi ni nani wewe atakuita akupe lake? Umezidi uzezeta bwana wewe. Mama.
Hey, vipi bi mkubwa?
Mama. Tokeni.
Bi mkubwa.
Tokeni. Niacheni. Ah.
Mwajuma, mambo poa?
Poa, niambie.
Samahani, imekuwa kama bahati tumeonana, sijui unaweza ukawa una muda kidogo hapo tukazungumza.
Sema unachotaka, mimi na haraka zangu.
Basi haina neno, kama una haraka sana pia sio tatizo. Je, naweza nikapata namba zako za simu halafu baadaye nikakupigia hivi tukaonana sehemu tukazungumza?
Ha?
Namba zangu za simu unaweza kuzimudu? Kwanza nina njaa, naomba 2000.
2000 tena.
Pika vipi? 2000 tu nashtuka. Si wanawake tunahitaji gharama. Nywele zinahitaji matunzo. Masikio yanahitaji heleni. Nyuso zinahitaji nikatinde. Nahitaji bandike kope. Nahitaji ninunue lipstick. Nahitaji cheni, nahitaji saa, nahitaji tengeneze kucha, kiatu, nguo nzuri. 2000 tu nashtuka.
Basi sawa, haina shida.
Faster baba.
Yeah.
Hapo sawa. Hapo tunaenda sawa.
Basi haya, basi kwa sababu una haraka, nipatie tu namba zako, baadaye nitakupigia, alafu kama kutakuwa kuna uwezekano tuonane tuzungumze.
Okay, sijali, namba nakupatia.
Nitajia.
0652 39 39 60. Sasa sikia. Usiwe msumbufu, sipendi mtu msumbufu. Miskolu hiyo sio miskolu 39 40 kama unadai figo. Mimi sipendi hicho kitu.
Sawa basi. Poa mzee baba. Poa.
Niambie.
Shwari mwanangu nakuwa.
Yes. Vipi mbona muungano wewe unamishemisha sana asubuhi asubuhi?
Bwana wewe acha mwanangu, kuna mtoto mmoja anaenda kuonana naye hivi hapo kati. Alafu nahisi kama nimechelewa.
Mtoto gani sasa huyo? Ambaye unatoka tu niambie unakwenda wapi? Unajua mazingira yako unajua vizuri, unajua?
Si Mwajuma? Mida fulani hivi nilikuwa chini hapo nikakutana naye. Nikamwomba namba ya simu akanipatia. Sasa nikamwambia kwa mida hii kama vipi tuonane. Kwa hiyo ndo naenda kuonana naye na nataka nitumie nafasi hii kumpata.
Hebu ngoja kwanza. Unamzungumzia Mwajuma yupi kwa mfano? Ambaye namfahamu mimi au kuna Mwajuma mwingine ambao unamzungumzia wewe?
Sasa kuna Mwajuma gani mwingine? Mwajuma anayemzungumzia ni huyu huyu ambaye wewe unamjua. Hivi unajua yule mtoto mimi nampenda sana. Na nisikilize mimi, lazima nimpate. Hivi kaniruhusu nikaonane naye na namba zake kanipa? Ah we.
Sikia mwanangu. Huko unapokwenda huko unaenda kufeli kabisa. Yule mwanamke sio mtu mzuri. Yule ni kicheche, hakuna mtu ambaye simjua mtaani hapa. Utapotea.
Oya, kani mwanangu mimi nilikwambia nini kuhusu yule mtoto? Mbona kama unataka kuwa mtu wa vipingamizi hivi? Sikiza nikwambie bwana, mimi nishapata appointment na sasa hivi naenda kuonana naye.
Sikia nikwambie Adamu. Yaani mwanangu unataka kufeli sasa. Umeelewa? Yule mwanamke mimi namjua vele wele. Yaani namjua kushinda unavyomjua wewe. Yaani sio mtu mzuri kabisa. Umeelewa? Anishakwambia kabisa yule mwanamke achana naye. Kumcha kunielewa ni mshikaji wangu.
James, linapokuja swala la mapenzi, kila mtu ana chaguo lake. Usitaki kulazimisha kitu ambacho wewe unakiamini basi na mwenzako akiamini iko iko. Ha? Mimi nimeshatokea kumpenda ule binti. Alafu wewe kama mwanangu, mwenyeji wangu, mimi mgeni hapa. Wewe ndio itakiwa unifanyie mipango, mimi iwe rahisi kumpata. Lakini matokeo yake wewe ndio unakuwa mtu wa kwanza tena kuanza kunikatisha tamaa. Maana yake nini sasa?
Unajua Adamu, wewe unazungumza tu lakini hujui lolote. Umeelewa? Yaani mimi naona kabisa hili shimo la moto hili hapa. Alafu unakuona unakwenda unaenda kudumbukia. Mimi nikuangalia tu au nikusupport kwa ujinga ambao utakufanya. Kitu ambacho hakiwezekani. Alafu mimi siwezi kukaa na yule mwanamke nikakumshauri eti kwamba eti badilika shemeji kuwa hivi. Wazazi wake wenyewe wamemshinda kumbadilisha. Niweze mimi kumbadilisha
Oh, unataka nini sasa?
Yule achana naye.
Siwezi. Na ndio nishampenda. Na nimekutana naye kanipa namba zake, sasa hivi tumepanga tukaonane. Hebu nipe baraka bwana, acha mambo yako ya kipumbavu. Mzee baba, tutaonana baadaye.
Adam.
Nini?
Oya. Mwanangu unafeli unajua, unafeli. Haya, wewe endelea tu. Endelea tu.